Governor, that's the first ward kufanyia hiyo kazi na tunashukuru sana. Kwa hiyo kazi inatusaidia sisi wenyewe kama watu wa Oldonyiro. So we are just growing, that's why tumekuja hapa leo. Kitu kingine najaribu kusema, tumejenga, governor umetengeneza 4 boreholes, lakini out of that mbili ndio imefanya kazi. Kuna ile moja ilinguruma ambayo inangoja piping na kuna moja la Barishereki ambayo saa hii piping nafikiri inaendelea. Albert nafikiri ndio witness hiyo. So hiyo ya Kipsing imetengenezwa juzi na bahati tukapata maji. Ile ya Lagaman hatujapata maji. Ile ya Romate hatujapata maji. Lakini at least hiyo mbili tumepata na inaendelea piping. Lingine la kusema pia maji ya Oldonyiro ilikuwa imekaa sana kama siku hiyo tangi haiwezi fika. Lakini hiyo tangi saa hii nafikiri the first thing ulifanya ni kuhakikisha kwamba hiyo tangi iko sawa na maji imekuwa fanya piping. Nafikiri kuna chief officer alikuwa hapa. Nafikiri alifanya hiyo kazi. Asante sana ndugu yangu kwa hiyo kazi. Hiyo kazi bado iko vile vile ulifanya. Tunashukuru. Tukuje mahali ambaye tunasema barabara. Oldonyiro haikuwa na mambo ya barabara ndani. So saa hiyo barabara zote imefanywa planning. Sasa Oldonyiro kuna all feeder roads. Na tunashukuru sana serikali yako kwa kufanya hivyo through our CEO. Kitu kingine ambaye governor, barabara ambaye ile tulitaka barabara ya Kawalash na la Barishereki ambaye barabara ambaye tuko hapa, hii barabara kubwa sio yetu. Hiyo ni barabara ya Kera ambayo ukitaka kutengeneza mpaka uandike barabara, mpaka uandike barua kwa Kera ndio upate kutengeneza. So ile ambaye yetu ambaye ni feeder road tumetengeneza hizo karibu barabara 4 kwa saa hii na yote functioning. Tunashukuru sana. Kuna chief officer ambaye niliona hapa juzi, nafikiri walikuja kwa hand over ile solar electrification ya Kipsing. So very soon Kipsing, nafikiri juzi mlienda na deputy president kwenda kufungua, nafikiri ya Kipsing sasa imeanza because contractor anajua akihandover hapa atakuja kufanya. Tunajua pia umetuombea bridge ya Kipsing ambaye uliniambia contractor amepatiwa hakukuja kuanza. Tunashukuru. Ile kitu tungependa kumwambia we Nura, kuna hii barabara, kuna hii bridge ambayo imekuwa shida. Kuna hii bridge ambayo imekuwa shida kwetu. Hii barabara hii ya Ngarendare. Ndugu yangu, tangu tuanze serikali hiyo watu wako hapa, contractors wako hapa. Hakuna kitu amefanya, hata ukienda kuangalia wamejenga mahali kidogo. Na wamekaa all tangu tuingie hapa. Tafadhali wewe sukuma wale ambao unasukuma Nairobi wakuja wafanyie kazi. Kwa njia ya employment, governor, hata vijana wakisema hawajaajiriwa, hiyo mimi naweza kusema ni uongo because hakuna mzee aliajiriwa. Hakuna ward ambayo umeandikwa 38 ECD teachers kwa hii Isiolo. Safari moja, uliza kama iko. Na wote ni vijana. Wasichana na vijana. Si hiyo ni vijana. Hakuna mzee ambaye ameajiriwa hapo. Pia tuko na sub county yetu is complete in terms of the county. Because uliona tuko na sub county, deputy sub county na tuko na ward administrator. Hakuna nafikiri ile hata ile maybe ingine ambayo bado haijakuwa haijapata hii nafasi ambayo sisi tulipata. So kwa ile hii yuko community yetu kama Samburu lazima tu appreciate kwa ile kazi umefanya. Kitu kingine najaribu kusema, kwa ofisi pia tuko na DGU, hiyo ni Governance Delivery Unit, tuko nayo kijana ambaye tuliajiri. Tuko pia ni advisor yetu, na hiyo advisor imekuwa the talk of Senate kila wakati. Kwani yetu moja anaonekana na wewe maybe wengine hawezi taja yetu amewafanyia nini? Na that's the only advisor tuko nayo, na hatuwezi kubalia mtu anapiga kila siku yeye huko na yeye hana nguvu ya kujibu yeye mwenyewe. So hiyo kama sisi Wasamburu hatukufurahia kitu kama hiyo, because huwezi piga mwajiri ambaye ni mmoja ambaye ameajiriwa hapa, hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Pia tuko na wakati ulitengeneza serikali tuko na 2 chief officers. Tunashukuru kwa hiyo because tunajua sisi community mahali tumetoka na tunashukuru kwa hiyo, na nafikiri yule ambaye hajarudi atarudi. Kitu kingine ambaye naweza sema, tuliajiri pia 3 nurses tangu huyu ingie, na nafikiri wengine 1 ambaye wali apply wako hapa, wako in the process because bado hujaajiri watu mpaka siku ile ambaye nafasi itatokea. Na tunashukuru manake hata ule madam ambaye hako anasimamia maybe sub county ya hospitali yetu ni mama ambaye ametoka hapa. So hata mama akisema mama wako, kuna mama ambaye amesimamia sub county, mama wa hospitali. Si kama hawajui jina. Si mnajua Randanoi? Yeye ndio anasimamia hapa. So sioni kama kuna kitu ambaye mimi nimeasha. Governor, kuna kitu nakuomba. Tulifanya fundraising ya vijana hapa Na pia mimi naomba tufanye fundraising nyingine ya Kipsing, akina mama wako hapo walikuwa wameniambia watakuja hapa kuona ndio watafute fundraising. Wewe ndio utapanga ni lini. Hiyo project zote umefanya, nafikiri ulifanya kimungu Mungu. Manake tunajua unasumbuliwa. Na unasumbuliwa na kitu ya ujinga ambayo haina maana. Unajua kama ungekuwa ni mtu ambaye ungependa kusikiza hiyo fitina ya ndogo ndogo, ungefika mahali huko. Na mimi ningependa kumwambia kama mambo ya ile stima, mimi najua hii stima wakati tulifunguliwa ni mimi na wewe na Samal tulienda mpaka kwa ministry na ukasema hii stima bado haifanya kazi. Na sasa tunashukuru ilifanya kazi. Unajua watu wengine wanasema unadandia project ya watu, unadandia project ya nani na wewe ndio governor. Hata president mwenyewe hawezi kuja hapa bila wewe. Kama ingekuwa si wangekuwa wamekuja kitambo. So nafikiri ningependa tu kumwambia, na mimi naongea kwa lugha ya Kiswahili. Wewe ile kitu ambayo tumeona kama senator ni mfanyikazi, sio kufanya kazi kusaidia watu wa Isiolo. Na mimi nasema siogopi kusema. Kwa kama alikuwa anasaidia watu wa Isiolo, hangekuwa anapiga kelele Nairobi. Angekuja kwa Oldonyiro kuangalia nini haijafanywa, ndio aseme hii haijafanywa. Na hii project yote imefanywa, yeye hajafanya hata moja. Ule mtu amefanya governor. So governor, please usiwe distracted na ile kazi unafanya. Na ile mtu ambaye anakuambia kwa watu wa Oldonyiro na tutasimama. Kwa kile umetufanyia ndio tutakureward na hiyo. Kama hakuna kitu umetufanyia, hatuwezi kukupatia mshahara uende kule tuko waanze kupiga sisi. Kwa sasa kama ufanyi kazi utakuwa kila siku nakimbia Nairobi, hii yote itafanyika. So mimi naomba loko pakaji kitanda ya natoki. Kore le governor kwa ario parikeji, meata mbari na marke stakita ya ual tongo tupurishe. Na dol tungani stakita, tungani tegeli tuantai. Na dol antai tegeli tua, na maito ka ngai senator dere tele bayo mata ninye lemesha mata asal kasi. Pesho bagudo ewone. Kore Jumanne ketia itoki dongoji. Kesupatinia? Ya. Kesupatinia? Marke torno. Na ikukubali na toko pokani kanya pookin. Ikunkubali. Mikincho naa meetu naasap yiok au naasap ajo oo kenyeita gavana shilingini ng'ae lemenya shilingini otumo. Nyoo menyeita ninye? Menyeita ninye. Kore ninye piidol tasa neja oo shilingini eyieu paa ketimitikaki. Wacha kucheka. Gavana, si hata sijasema mbaya. Kama mtu anataka pesa, si aseme anataka pesa. Kama pesa inakuliwa, si hata ingie kula. Si ni hivyo tu. Najua tusikuja kudanganyana hapa. So mimi naweza kuhakikishia kwa niaba ya watu wa Oldonyiro, ile umetufanyia, kama tuna asanti na hii hatuwai pata ingine. Na mimi naweza sema hivyo maana mimi siogopi mtu. Mimi nachaguliwa na watu wa Oldonyiro, hawa ndio wataniangusha, so mimi sijali chochote ingine. Nafikiri tangu tukuje tuingie county, hata ndugu yangu mimi naona my first governor hako hapa. Si ndugu usimame tu ati wakuone, watu hawajakuona kwa muda. Kuja tu because wana huyu ni mzee anaitwa Doyo. Si mliona kama na Doyo? Mara yololo. Yolo Doyo pake. Hapa si ndio? Ni nyana ele. Na mara hata sile. Ya. Mara hata sile. Sawa weka. Ni atajoki nanu ntai. Kore ta ntoki najoki ntai. O tumai bunga le gavana metaasiki yiok ntokitin naayiari neasiki. Ama taata naa Oldonyiro taata project naua nejia onkulie wuejitin. Naa kwa haki kore entoki nawori ta county oo 50-50 meeta ward natum nkumok kushinda nkae. Naa otu enkaji yiok matung'ai entoki nauni asap yiok mbarri pookin ajoki notiu aja ng'ania, notiu aja ng'ania. Ama tenaa kenyaita apa shilingini keesai kuna pookin? Ya olpayian? Ama keesai? Ya. Gavana alikuwa anaambia kama pesa ulikuwa unaiba ungefanya yote? Eh? Na kwani ulifanya? Najua kama kuna mtu alikuwa anapinga kama tujafanya aseme tu, amke tu asimame aseme hujafanya hiyo, si ni ukweli inakubalika? Mimi nasema kanake oltung'ani lojo kebaki nitaasa ina pookin nenyota aitashe ajo itaasa ina toki piikidol naa nikias ina katai. Ikitii sawa? Ya. Haya, wodo tanaa abaiki duake oltung'ani asham yiok oltung'ani le Isiolo, mara nte etii ene wueji taata nikitii? Ya. Mara neja? Haya. Nafikiri gavana mimi nimemaliza hapo. Ile kitu kingine najaribu kusema, kuna mambo ya sub county. Mambo ya sub county iko na mambo yake. Kore nanu o gavana kinyoto nkaipar nukupuo adol payian oji Murkomen. Kore pikitum Murkomen nikijoki gavana taa tenego ou enapar tobolo no tobolo sub county tene. Kore peejoki nejia nejoki Murkomen oo kore entoki paamalotu tenkaraki oo eitu indipidipa ena ofisi.
Gavana, nafikiri najaribu kusema ile Murkomen alituambia kwamba mpaka mumalize ofisi. Na nimeongea na Mheshimiwa Samal, alikuwa angependa kuja hapa, lakini nafikiri tu nasema kuwa anapenda hii barabara sana kwa ajili ya issue yake. Lakini kwa ukweli kama kuna mtu ametusaidia Oldonyiro ni Samal. Ile kazi ametufanyia kazi ya maana sana. Nani? Oh, sawa tu hiyo. Ametufanyia kitu ya maana sana. Governor, saa hii Oldonyiro inagawa 6.5 million ya basari ya Oldonyiro peke yake kwa ajili ya Samal. Si hiyo ni kazi? Hiyo ofisi wakati alisikia kuna sub county alikimbia kujenga. Na hiyo ofisi saa hii mahali imefika nusu, lakini kuna tu kitu ambayo iliyafanyika na atasema by end of next month atakuwa amemaliza. So hii ni kitu alipromise, alisema itakuwa amemaliza. So inabidi sasa wewe usilale. Hiyo mambo maana hiyo kitu inatusaidia, wewe unaona vile mbali huko. So hiyo ndio kitu ambaye Samal amesema. Kitu kingine najaribu kusema, Governor, wewe usiwe na uoga. Manake serikali haitengenezwangi na hakuna barabara ambayo inaenda inanyweka. Na sisi kama members of county assembly, kama tungekuwa piti tungekuwa tunakupiga pia kupiga kwa hiyo kelele. Na sisi ndio tumepatiwa primary oversight ya county ndani. Na kama tungeona kuna makosa hatungekuspare. Na nafikiri hata tunakaanga kwa ofisi kuangalia ile ambayo haijafanyika, tunakwambia haijafanywa na unarekebisha. Lakini hatujawahi peleka fitina up and down tukikimbiza kila siku kwenda fitina ya kila siku. Na sisi tumeisha na hiyo. Kitu kingine najaribu kusema governor, kuna shortage ambayo tuko naye ya wafanyikazi, especially nurses. Sasa hili nimeenda hospitali hapa. Nilikuwa nikifikiri hata tungepitia kuona. Tuko na only one CEO, clinical officer. Hiyo clinical officer akienda off hapo inakuwa nurses ndio wako. Tuko na only 3 nurses na hapo ni mahali ambaye kina mama wanaweza jifungua. So kunataka ile ambaye anaweza fanya kazi usiku. So nafikiri tukiandika nurses, mimi naomba utuongezee nurses zingine mbili ambaye afanya hapa. Kuna pia facility ambayo tulikuwa tumefungua siku ile hapa inaitwa greenhouse. Greenhouse tulikuwa tumefungua siku ile ulikuja, lakini sasa tuko na shortage ya wafanyikazi, hakuna mfanyikazi hata mmoja iko. So hata kama ingewezekana, hata kama kuna mahali ambayo iko wengi, hata utume mmoja akuja asaidie, because saa hii tumefunga, maanake hakuna ule alikuwa anafanya, alikuwa ni mtu wa kushikilia. Na unajua kama mtu hana mapato, amepata mali nyingine, amekimbia kwa hiyo private hospital kufanya kazi. So hiyo ndio ngine ambayo kitu tunataka. Lingine nafikiri dispensary ya Olengurumwa, you are working on it. Ni mzuri aanze because sasa tungeenda kufungua, lakini hatuwezi fungua maternity na hakuna dispensary. Dispensary natakia kitu kidogo tu alafu tumalize. Na nafikiri kuna contractor ambaye tuliongea, ulisema mtafute, hako hapa, maybe aende tu next week aende huko, apatiwe kazi, akuje amalizie. Hiyo ndio kitu ambayo tungepaswa kufanya.